Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Hujambo na karibu sana msikilizaji. Hii ni makala ya Haba na Haba inayoletwa kwako kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Mary Goret Richard, niko hapa nikishirikiana na mwenzangu Yusuf Mazimu.
Na Haba na Haba wiki hii, msikilizaji, bado tunaangazia masuala ya watoto, na unakumbuka wiki iliyopita tulizungumzia kuhusu mimba za utotoni.
Nakumbuka vyema, na katika makala hii tunakuuliza msikilizaji, je, jamii iko tayari kupokea endapo kifungu cha umri katika sheria ya ndoa kitabadilishwa? Lakini unajua tunazungumzia kifungu kipi cha umri na kinasemaje na kwa nini kibadilishwe? Huyo hapa mwanasheria Anna Henga kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Kifungu cha 13 ndio kinaongelea masuala ya mtoto na kinaongelea kwamba umri wa mtoto kuolewa unaweza kuwa miaka 13 kwa ridhaa ya mahakama au miaka 14 kwa ridhaa ya wazazi. Kwa hiyo kinatoa ule mwanya sasa wa kuwepo kwa ndoa za utotoni. Sasa ni kwa nini tuliamua kuwa tunatetea hicho kifungu kiondoke? Ni kwamba miaka 13 mtoto bado ni mdogo. Ni mdogo sana, hawezi kuwa na maamuzi, hawezi kuwa kubeba mzigo wa familia kwa sababu yeye tayari bado anahitaji kutunzwa na familia yake. Tunashauri kwamba hicho kifungu tu ni kifungu kidogo tu cha 13, kimoja tu kibadilike. Kuongeza tu badala ya 3 kuweka 8 iwe 18.
Ni Anna Henga, mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania. Baadaye utamsikia tena hapa kwa ufafanuzi zaidi katika makala hii.
Baada ya kusikia ufafanuzi huo kwa ufupi kuhusu sheria, hebu tukasikie ukubwa wa tatizo. Takwimu zinasemaje juu ya masuala haya ya ndoa za utotoni na ni sababu gani nyingine ambazo zinasababisha mtoto kuozeshwa katika umri mdogo?
Haba na Haba imezungumza na mtaalamu wa masuala ya watoto kutoka shirika la Save the Children kutuchambulia kwa undani kabisa kuhusu takwimu.
Kwa sasa hivi hali sio nzuri kwa sababu takwimu za kitaifa zinaonyesha kwamba watoto 3 kati ya watoto 10 ambao ni kwamba ni asilimia 31 ya watoto wa kike wanaolewa wakiwa chini ya miaka 18.
Sasa kama nchi au kitu gani sasa tumeshindwa kuzuia hii hali angalau iweze kupungua zaidi kuhusiana na hizi ndoa za utotoni?
Okay, ili kuelewa jinsi ya kutatua na kwa nini tumeshindwa kufikia lengo la kupunguza ndoa za utotoni, lazima tufahamu visababishi vya ndoa za utotoni. Kwa tafiti zinaonyesha kwamba umaskini ndo kichocheo kikuu au kisababishi kikuu cha ndoa za utotoni Tanzania. Mtoto wa kike anachukuliwa kama ni sehemu ya kuingizia kipato. Mzazi akiwa na mtoto wa kike anaanza kufurahia, anajua sasa hii ni mali. Sababu nyingine kuu ambayo imesababisha hizi nguvu za kupunguza ndoa za utotoni ni kwanza hazijafikia kiwango ambacho tunataka. Na hiyo ni sheria. Kuna sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kifungu namba 13 na namba 17 ambacho chenyewe kina mruhusu mtoto wa kike kuolewa akiwa na miaka 14 akipewa ruhusa na mahakama au akiwa miaka 15 na wazazi.
Nyinyi kama mashirika kwa mfano, sasa nini wajibu wenu sasa katika kutokomeza ndoa kama hizo?
Tukiangalia yale madhara anayopata mtoto wa kike baada akiolewa chini ya miaka 18, ndo inasababisha sasa shirika kama Save the Children na mashirika mengine kuweka nguvu zaidi kuweza kupiga vita hizi ndoa za utotoni. Mojawapo ya madhara makuu ni kwamba ukosefu wa fursa ya elimu, na tunajua kwamba elimu ina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya taifa.
Ni mtaalamu wa masuala ya watoto kutoka shirika la Save the Children. Nawe msikilizaji, unayo nafasi ya kuchangia mada yetu leo kwa kututumia ujumbe wako kupitia 0785236938 na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Tutausoma ujumbe wako.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Awali tumesikia maelezo na ufafanuzi mbalimbali kutoka kwa wataalamu wa masuala ya watoto na sheria. Sasa hebu tuangalie kiuhalisia hali ikoje. Tukikuuliza swali hili, je, jamii iko tayari kupokea endapo kifungu kinachotaja umri katika sheria ya ndoa kitabadilishwa? Mwandishi wetu Benigna Franci analeta hapa mfano wa mzee ambaye yeye alioa binti akiwa na umri wa miaka 16 wakati huo, na sasa hivi wanaishi pamoja wakitimiza miaka 40 ya ndoa yao.
Nilikuwa na miaka 20 hivi, ni kufikia umri wa kuoa.
Ulilazimishwa kumwoa?
Hapana, sijalazimisha, ila tu ni mapenzi ya Mungu.
Kwa ulimchagua kabisa mkazungumza?
Kweli.
Si alikuwa mdogo sana?
Sio mdogo.
Alikuwaje?
Alikuwa mkubwa.
Miaka 16.
Ndio kabisa.
Hebu niambie, wakati mnaanza maisha yenu yalikuwaje?
Yalikuwa haina shida. Hatujapata shida yote.
Na jamii ya pale kipindi unaoa ilikuchukuliaje?
Ilinichukulia katika hali nzuri. Sinakuwa haina shida wakati ule, ni wakati wa enzi za zamani kidogo. Wakati huo tulikuwa hatuna haina shida kwamba aolewe, anaruhusiwa kuolewa
akiwa na miaka 16.
Ndio, tulikuwa na upendo tu wa kidugu.
Kwa sasa unaona inawezekana mtoto wa miaka 16 akaolewa?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu haruhusiwi kuolewa akiwa na miaka midogo, miaka chini ya miaka 18.
Ni Benigna France kutoka Mbulu mkoani Manyara. Lakini baada ya kupata mfano huo, hebu tukatazame kisa cha binti huyu ambaye kwa sasa analea wadogo zake wanne na mtoto wake wa miezi 2 na kumkubali aliyempa mimba kama mume wake kutokana na ugumu wa maisha, ambaye nilizungumza naye nikiwa wilaya moja iliyopo mkoani Dodoma.
Baba alitoroka akatuacha. Alivyotuacha, kwa hiyo mimi nikaa namuuguza mama, alikuwa mgonjwa sana. Nilipokuwa namuuguza akafariki. Kwa hiyo ndo nikaa nimebaki na wadogo zangu.
Nani anawasaidia mahitaji ya chakula na kadhalika? Kwa sababu nyumbani kwenu hapa naona hamna shughuli yoyote ambayo inaendelea, zaidi ni watoto tu wanacheza, wadogo zako.
Mahitaji saa ingine waga nisaidia huyo baba mzazi mwenzangu.
Mzazi mwenzako ana umri gani?
Ana miaka 24.
Wewe umeridhia kabisa kuwa naye kama mume wako?
Ndiyo.
Wakati ukiwa na umri huo mdogo?
Hasa nitafanyaje hata nisipolizia watoto watanisaidia nani?
Ulikuwa na ndoto gani wakati ukiwa shuleni?
Mimi nilikuwa natamani kuwa nesi.
Mpaka sasa bado hiyo ndoto bado unayo?
Ndiyo. Natamani sana kusoma, hasa ndio hivyo mimi nitafanyaje? Watoto wananitegemea mie, na watoto wote wanatakiwa wale wavae, wote wananiangalia mie.
Kwa nini msiende kuishi na bibi yako angalau mkapata hata muongozo wa kimaisha, kwa sababu nyinyi bado wote ni watoto?
Kule kwa bibi, tukienda hata kuishi kule kwa bibi, naye bibi ndio hivyo yupo peke yake kule, hata tukisema ukaishi chakula utakipata wapi?
Yusuf, wakati nafika nyumbani kwa mtoto huyu hakuwepo nyumbani, na kiukweli wanaishi katika maisha magumu sana. Sasa wakati tukimtafuta mdogo wake akasema dada ametoka ameenda kwa mume wake, akamtaja kwa jina. Tukamuuliza wapi, akasema twende niwapeleke. Sasa kufika pale yule kijana hakuwepo dukani, na baada ya kusikia kuna watu wanamtafuta hakurudi dukani kwake. Hapo tulikuwa pamoja na mheshimiwa diwani wa kata hiyo, lakini na huyo binti mwenyewe pia tulimkuta hapo akiwa anasubiri pesa kutoka kwa huyo mwanaume kwa ajili ya kumpeleka hospitali.
Inaonekana kwamba mkupata nafasi ya kuzungumza naye kabisa.
Kabisa, hatukumpata mwanaume.
Sasa baada ya kupata mifano hii miwili, Mary, natamani kupata ufafanuzi zaidi wa kisheria. Kwanza, ni sahihi kwa binti kumkubali aliyempa ujauzito kama mume wake bila mtu huyo kuchukuliwa hatua kwa kigezo cha kumhudumia? Lakini pili, je, kwa mzee ambaye tumemsikia pale mara ya kwanza ambaye kamuoa binti akiwa na miaka 16 wakati huo, ni sawa hilo pia? Na kama sio sawa, anabanwa na sheria ipi?
Yusuf, naona una maswali mengi sana na mjadala unazidi kupamba moto. Tutapata ufafanuzi wa hoja hizo kutoka kwa waziri mwenyewe wa Sheria na Katiba, Profesa Palamagamba Kabudi, ambaye tumezungumza naye. Lakini kwa sasa, msikilizaji, usitoke kando ya redio yako. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea baada ya sekunde chache.
Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Unaendelea kusikiliza makala ya Haba na Haba ya idhaa Kiswahili ya BBC. Msikilizaji, hoja kuu leo ni jamii iko tayari kupokea endapo kifungu cha umri katika sheria ya ndoa kitabadilishwa. Msikilizaji, tunampisha hapa Lizi Masinga asome ujumbe wako ambao umetutumia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook pamoja na Twitter.
Naanza na Mariam Lutemagula wa Geita, Tanzania. Yeye anashauri mahakama ikibadilishe kifungu hicho cha sheria ya ndoa kinanyanyasa. Anasema yeye aliolewa akiwa na miaka 17 na ilimgharimu na kupoteza mwelekeo wake. Ramadhani Hamza wa Kagera, Tanzania, anasema yeye yuko tayari na anaona jamii iko tayari pia kupokea mabadiliko ya kifungu cha sheria kuzuia ndoa za utotoni.
Ashura Mbikilwa wa Morogoro, Tanzania, anaandika kwa kifupi, anasema kifungu cha sheria ya ndoa kibadilishwe na atapokea kwa mikono miwili. Namaliza na Zakayo Mitao, anasema mabadiliko ya sheria ya ndoa hasa kifungu kinachozungumzia umri atayapokea ili kuepusha vifo kwa watoto wanaolewa wakiwa na umri mdogo.
Asante Liz. Yusuf, kabla ya kupata ufafanuzi wa kisheria juu ya maswali yako yale ya awali, nilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wabunge wanawake kutoka vyama tofauti vya siasa kupata mtazamo wao, kwani wao wako bungeni ambako sheria hiyo ya ndoa ndiyo inaweza kubadilishwa. Nimekaa meza moja hapa na Zubeda Sakuru, mbunge wa viti maalum Chadema, Esther Mmasi, mbunge wa viti maalum CCM, Esther Mahawe, mbunge wa Manyara na Felista Bura, mbunge wa viti maalum CCM. Na kwanza nilianza kuwauliza wao kama wabunge wanawake wanafanya nini kuhakikisha sheria hii inafanyiwa marekebisho kama ambavyo wanaharakati wanapigia kelele.
Nashukuru sana. Kwa mtazamo wangu mimi naamini kwamba wote tunajua kuhusu elimu ya uzazi, na kwa kawaida maumbile ya mtoto wa kike yanakuwa yako tayari mpaka akifikia umri fulani. Na ndio maana sisi kama wabunge wanawake tumekuwa tukipigania sana sheria ya ndoa iweze kubadilishwa na kumfanya mtoto wa kike aondokane na ndoa za utotoni. Lakini pia bado kuna hili swala zima la mimba za utotoni ambayo nadhani pia kadri mjadala utavyoendelea tunaweza tukapata maoni mbalimbali na tutajadiliana kwa kina.
Kwa nini jamii imekuwa ikiendelea kutekeleza hili swala pamoja na kwamba kuna wabunge wanawake ambao wanaweza kutoa elimu zaidi kwa wananchi?
Nafikiri kwamba tuna changamoto moja. Changamoto kubwa tulionayo nafikiri ni kwamba swala la elimu limekuwa bado halina mkazo, halina msisitizo, lakini pia tumekosa pengine nguvu kazi ya pamoja kuweza kupush hili swala hili mbele kwa pamoja.
Wewe kama mbunge unafanya nini kwa nafasi yako kwa ajili ya kufanya hili swala la ndoa za utotoni liweze kumalizika hapa nchini Tanzania?
Kubwa kuliko yote ni kwanza kabisa nitajitahidi binafsi kutoa elimu kupitia majukwaa mbalimbali ili kwamba elimu hii iweze kuenea na ndoa hizi za utotoni ziweze kuondoshwa katika jamii zetu. Lakini pili, kama mbunge nikiwa humu bungeni, ni kuendelea kudai kuletwa kwa marekebisho ya sheria hiyo ya ndoa ili kwamba watoto wetu wasiweze kuolewa chini ya umri wa miaka 18.
Unadhani lini tutakuwa tayari kabisa sheria hii itaanza kufanya kazi?
Sheria hiyo wabunge tumelipigia kelele sana kwa muda mrefu kwamba sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ibadilishwe. Na nakumbuka wiki iliyopita tu wakati wa bajeti ya Wizara ya Afya hili lilijitokeza, na waziri akasema kwamba yuko tayari, wanakusanya maoni ya wadau na baada ya hapo wataleta bungeni, na walituahidi kwamba wakimaliza kukusanya maoni ya wadau swala hili litaletwa bungeni ili wabunge sasa walitungie sheria.
Unadhani kwa pamoja, nauliza hili swali, mnadhani kwamba jamii iko tayari kupokea endapo hii sheria itapitishwa na kubadilika, hii sheria ya ndoa na umri wa mtoto wa kuolewa ukabadilika? Unadhani jamii iko tayari kupokea? Nikianza na Zubeda.
Jamii iko tayari. Kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kuendeleza kutoa elimu na hamasa sasa katika jamii ambazo tumeona zimeathirika kwa kiwango kikubwa, na kupeleka ujumbe ili kupigana na ndoa za utotoni pale ambapo sheria hii itapitishwa rasmi.
Kwa upande wako utaanza kujitambulisha.
Naitwa Esther Michael Mmasi. Ni kweli mimi naamini kabisa jamii iko tayari. Nasema hivi kwa sababu gani? Mwaka 2008 hapa bungeni tuli chini ya uongozi wa Mama Sita akiwa waziri wa jinsia, Wizara ya Jinsia, kina mama na watoto, aliweza kuteua timu ya wabunge wanawake wakazunguka nchi nzima na wakaleta maoni yao na wakaruhusu mtoto wa kike atakapopata mimba aweze kuendelea na shule.
Unadhani inawezekana hili swala la mtoto wa kike akishapata mimba, akishajifungua arudi shuleni kwa hapa Tanzania kutekelezeka?
Oh yeah, inawezekana kabisa kwa sababu Na itakuwa na manufaa mazuri.
na itakuwa na manufaa? Kwa namna gani?
Nasema hivi kwa sababu moja. Unajua unapoangalia mustakabali mzima wa development, unapoangalia masuala mazima, masuala ya maendeleo na kupiga vita umaskini, huwezi kumwacha mtoto wa kike nyuma, huwezi kuacha akina mama ambao tunaamini kabisa wana mchango mkubwa katika sekta nzima ya masuala ya maendeleo. Kwa hiyo naamini ina manufaa kabisa.
Ni baadhi ya wabunge hao wanawake: Zubeda Sakuru, mbunge wa viti maalum Chadema, Esther Mmasi, mbunge wa viti maalum CCM, Esther Mahawe, mbunge wa Manyara na Felista Bura, yeye ni mbunge wa viti maalum CCM.
Sawa sawa. Baadhi ya jamii zimeanza kuchukua hatua kudhibiti ndoa hizi za utotoni hata kabla ya sheria kufanyiwa marekebisho. Mwandishi wetu Gabriel Mbwile analeta taarifa hii kutoka mkoani Njombe.
Hodi. Karibu. Asante. Za hapa.
Salama.
Hapa ni nyumbani kwa binti niliyempa jina la Mishi. Miaka 3 iliyopita, eneo hili kama si jitihada za mama mdogo, shirika la Hope pamoja na majirani, Basi eneo hili lingegeuka kuwa ukumbi kwa ajili ya kumwezesha binti kwenda kwa mume wake akiwa na umri wa miaka 13.
Wazazi wangu walikuwa wanapenda mimi niolewe nikiwa na umri mdogo, na pia walifanya hivyo kwa sababu ya tamaa za hela. Kwa hiyo mwanaume anataka kunioa kwa sababu ana hela, lakini pia mimi sikupenda iwe hivyo kwa sababu napenda ndoto yangu itimie ya kusoma. Pia sikutaka niolewe nikiwa na umri mdogo.
Hata hivyo, matukio ya namna hii yanaripotiwa kwa uchache sana mkoani hapa kutokana na mchango wa wazazi, mashirika pamoja na serikali katika kuokoa mabinti kama Mishi na hatari ya kuingia katika ndoa za utotoni. Betty Ruduke ni mkurugenzi wa shirika la Highland Hope Umbrella.
Tulikuwa na tuseme mradi au mpango wa elimu kwenye shule za msingi, kuandaa waelimisharika wa shule za msingi kuanzia darasa la 4, la 5, la 6, na tulifanya kwa shule ya 50 na tukawa na waelimisharika 500. Kwa mimi ninavyokumbuka, tuna watoto zaidi ya 5 ambao wamesaidiwa. Wao walikuwa wanaandaliwa kabisa kwa wamama, yani wawe na familia. Kwa hiyo ile elimu na uzuri, kwa sababu watatu kati yao waliingia kwenye ile nani ya uelimishaji.
Bwana John ni mmoja kati ya wazazi mkoani Njombe ambaye awali alikuwa na mtazamo kuwa kumsomesha mtoto wa kike ni kupoteza fedha bure na ni heri aolewe ili kuepusha gharama zisizo za lazima.
Kwetu sisi wazazi ni imani potofu ambayo ilikuwa tukiamini kwamba mtoto wa kike hawezi akafika mbali, kamaliza form 4 lakini asipoleta ugonjwa basi kaleta mimba.
Kutokana na kauli hiyo, nimefunga safari hadi katika ofisi ya halmashauri ya mjini Njombe na kukutana na afisa maendeleo ya jamii mjini Njombe, Bi Yohana Kalinga, ambaye anasema elimu ya makuzi na vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa watoto wadogo yamesaidia kwa sehemu kubwa kuokoa tatizo la ndoa za utotoni.
Yani tumewashirikisha jamii ni vipi watoto wetu wasijiingize kwenye masuala ya ngono wakiwa na umri mdogo. Mtoto ukifanya hivi, sasa hivi kuna mambo mawili. Mwanzo tulikuwa tunaambulia wajukuu, lakini sasa hivi utaambulia nini? Utaambulia ukimwi.
Kikawaida binti mwenye umri kati ya miaka 12 hadi 14 hivi anatakiwa kuwa shule. Na hapa nimekutana na afisa elimu shule ya msingi halmashauri ya mjini Njombe, Mwalimu Zegelu Shengelu, ambaye anasema ofisi yake imekuwa ikifuatilia wanafunzi wanaokatisha masomo kwa sababu ya kuolewa ama ujauzito. Wahusika wote wanachukuliwa hatua za kisheria.
Hatua tunazozichukua tunapeleka polisi kwa hatua zaidi, lakini sasa hii imesaidia hata wengine waliokuwa nafikiria kufanya vitu kama vile wanapungua.
Ni mwandishi wetu Gabriel Mbwile kutoka mkoani Njombe.
Hoja nyingi zimeibuka, Yusuf, lakini serikali inawajibika vipi katika hili? Mwandishi wetu Victor Makwawa kutoka Dodoma amezungumza na mkurugenzi wa maendeleo ya watoto Bi Margaret Musai.
Serikali kwa kweli tumekuwa na mikakati mbalimbali ya kuweza kuangalia swala hili na kuchukulia hatua za watu wa namna hiyo. Kwa mfano, kwa sasa hivi tumeandaa mkakati wa taifa wa kuzuia na kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mkakati huu unataka kupunguza tatizo hilo kwa 50% ifikapo mwaka 2020. Kupitia sheria ya elimu ya mwaka 2014 inasema wazi kabisa, mzazi atakayemwozesha mtoto wa kike katika umri mdogo ambaye yuko masomoni atachukuliwa hatua kali kisheria, ikiwa ni pamoja na kifungo, pamoja na yule anayemwoa mtoto huyo. Kwa ni hatua mbalimbali ambazo serikali inajitahidi kuchukua katika kuokoa tatizo hili na kulipunguza.
Wanaharakati wamekuwa wakipambana na sheria ya ndoa ibadilishwe kwa kuzingatia haki za mtoto. Nini msimamo wa serikali katika hili?
Kwa kweli kama ulivyosema mtangazaji, sheria ya ndoa ya mwaka 1971, sheria hii tuna serikali inaifanyia kazi kwa hali ya juu, kwa sababu tumeshaona madhara makubwa ya mimba na ndoa za utotoni. Wanaharakati pia wamekuwa nasaidia katika kupambana na hili, lakini kama tunavyoona sheria hii pia inagusa mila, inagusa dini. Kwa hiyo utekelezaji wake katika kuiboresha unachukua muda kidogo, lakini tunategemea kwa pamoja serikali na wadau swala hili tutalifanyia kazi, ukizingatia kwamba na mabadiliko ya hali ya nchi kwa sasa hivi na hali ya hewa inaleta madhara makubwa katika maendeleo ya mtoto wa kike kiafya na kielimu. Kwa sheria inaweza ikawa pale, lakini kama sheria ile haitekelezwi, ambaye mtekelezaji wa kwanza ni mzazi, kuangalia mtoto wake anapata haki zote, bado hatutafika. Tuwalee kama tulivyolelewa sisi, kuanzia ndani ya nyumba. Tuwe na muda watoto wetu wa kuongea nao katika elimu na katika mambo mengine.
Ni Margaret Musai, mkurugenzi wa maendeleo ya watoto kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Akikamilisha mazungumzo yake na mwandishi wetu hapa Victor Makwawa.
Sasa baada ya maelezo hayo kutoka kwa mkurugenzi Yusuf, kama nilivyokuahidi awali kwamba
hoja zangu
pamoja na hoja za msikilizaji kwamba tulimtafuta waziri wa sheria na katiba Profesa Palamagamba Kabudi. Huyu hapa anakuja kujibu baadhi ya hoja, na kwanza nilianza kumuuliza kuhusu yule binti ambaye tulimsikia kutoka Dodoma, ambaye amemkubali mwanaume kama mume wake kwa sababu tu anatoa matumizi nyumbani, na binti ni mdogo, ana umri wa miaka 16 ila ana mtoto mwenzie wa miezi 2. Kwa sheria ya ndoa yule mwanaume yuko sawa ambaye amempa binti mimba, na kama hayuko sawa anachukuliwa hatua kwa kutumia sheria ipi?
Ni swali gumu sana kwa profesa wa sheria na waziri wa sheria, kwa sababu ukiangalia kisheria takiwa yule mtu akamatwe, apelekwe mahakamani, ahukumiwe, afungwe. Tatizo kubwa hapa, huyu msichana hana ajira, na kwa bahati mbaya tena sheria imewekewa mipaka. Huwezi kwenda kumkamata yule mvulana wewe ukamfungulia mashtaka halafu ukawa shahidi. Ni lazima mtu amlete.
Lakini utamfungulia kwa sheria ipi? Kwa sababu sheria ya ndoa inaruhusu yule binti tayari ana miaka 16.
Kama hakumpa mimba akiwa sio mwanafunzi hajatenda kosa la jinai, na kama amemuoa, kuna ruhusa ya wazazi kama wapo ni sahihi, na hata kama kwa sababu ametoroka shule bado ni mwanafunzi, wazazi wa yule binti wampeleke mahakamani.
Kwa hiyo kama angekuwa yuko shuleni ndo angeshtakiwa kisheria kama ambavyo unasema.
Hata kama yuko nje ya shule, kama bado ana hadhi ya mwanafunzi. Kazi ya kwanza ya mahakama ingekuwa ni kuthibitisha hadhi ya huyu msichana. Je, ni mwanafunzi au sio mwanafunzi? Na inavyoonekana anaweza kuwa bado ni mwanafunzi, na kama bado ni mwanafunzi, sheria inayotumika hapa sio sheria ya ndoa, ni sheria ya elimu. Kwa anashtakiwa chini ya kifungu cha 60 cha sheria ya elimu. Shida watu wanasoma sheria ya ndoa tu, iko sheria ya elimu. Kwa ukitaka kumlinda mtoto wa kike pia nenda kwenye sheria ya elimu. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba mimi sioni kwa mtoto wa shule tutaendelea kusema kifungu cha 60 hakiruhusu kumuoa mtoto wa shule mpaka amalize form 6. Kipo pale. Kwa hiyo yuko form 3 huwezi kumuoa, yuko form 4 hata kama na miaka 18, hata kama na miaka 20, maadamu yuko form 4 na miaka 20 huwezi kumuoa. Ukimuoa unafanya kosa. Sasa tushughulikie hili la umri wa kijamii kwa wale ambao hawako katika mfumo wa shule, ndio tunataka tuwasaidie. Yani sheria ya ndoa ni tofauti na sheria ya rushwa. Unaweza kusema kwamba nimepiga marufuku rushwa, lakini sheria ya umri wa mtoto wa kike kuolewa au mtoto wa kiume kuoa una mikutadha mingi.
Katika hizo hatua za kutafuta mwafaka, unaona kwamba jamii itakuwa tayari ama iko tayari kupokea endapo labda kifungu hicho cha umri kikabadilishwa kama ambavyo umezungumza?
Si mara ya kwanza Tanzania kupitia sheria za mila kufikia mwafaka. Kwa hiyo mimi sioni majadiliano yatakapoanza na mazungumzo na kuzidi kuelimishana shindwe kuelewana. Kwa hiyo mijadala hiyo inayoendelea, wanaharakati kutaka umri ubadilike na wengine kusema angalia hiki, ndio majadiliano yenyewe. Kupeleka sheria bungeni ni mchakato. Kama Uganda walianza mwaka 66 mpaka leo hawana sheria moja ya ndoa, bado wana sheria nyingi za ndoa. Sisi ambao tunayo, kilicho mbele yetu sasa ni kurekebisha hicho kifungu.
Unaona kuna tija ya kubadilisha hicho kifungu, kipengele cha umri katika sheria ya ndoa na kukipeleka mbele?
Watanzania wengi wakiafikiana kibadilike, ina maana kina tija, na Watanzania wanaendelea kujadiliana ili wafike mahali waseme, je, kina tija au hakina tija. Na mimi kama nikiwa waziri wa sheria siwezi kusema msimamo wangu sasa hadharani, kwa sababu kazi yangu ni kuzisikiliza pande zote na kuzifanya ziwe na mtu anayewasikiliza. Nikitoa msimamo wangu mimi nitakuwa nimefunga mjadala. Naendelea kusikiliza, tutakapofikia mwafaka, hiyo ndio tija yenyewe.
Ni waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi akimaliza kujibu hoja kama ambavyo ameulizwa na mwenzangu hapa Margaret Richard. Na maelezo haya ya waziri yanatufikisha mwisho wa makala ya Haba na Haba ambayo yamejikita leo hii kuangalia ndoa za utotoni, na hoja ikiwa ni jamii iko tayari kupokea endapo kifungu cha umri katika sheria ya ndoa kitabadilishwa.
Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Barutu, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa hapa na mwenzangu Yusuf Mazimu, mimi ni Margaret Richard. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.